Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ndivyo ilivyo. Sasa kila kitu kina sehemu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Hebu naomba ufunue Waamuzi, nikubadilishie kidogo hapa. Naomba ufunue Waamuzi. Waamuzi 6 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema,
Ehe.
Gideoni akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Ehe. Ehe.
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Ehe.
waliotuahidia baba zetu,
Yako wapi matendo ya ajabu waliotuahidia baba zetu? Ehe.
wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku
Wakisema akisema siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri.
kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani."
Ehe. Ehe.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani.
Ehe. Na mkono wa Midiani.
Je, si mimi niliyekutuma?
Endelea tena. Ehe.
Akamwambia, ee Bwana, na nikawaokoa
Ehe.
Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndiyo walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ehe.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nao, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi nionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Gideoni amekutana na Mungu. Alipokutana na Mungu, ndugu zake ni maskini, hawana chochote, lakini Mungu anamwambia nenda ukawaokoe Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu anakutuma kwenda kuwatabiria jamaa zako, ndugu zako, wadogo zako, mama yako, baba yako, anakuambia uwatabirie utajiri. Bwana asifiwe sana. Wakati wewe ni maskini. Sijui unanielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Gideoni anaomba msaada mbadala, kitu kingine kimsaidie. Si mmoja tena, ni wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa hapo? Sasa anaangalia, naona yeye ni mdogo, yeye ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa hapo? Anaangalia, naona yeye ni mmoja, lakini Mungu anamwambia nenda kwa uwezo huo, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukifikiria kuna watu wanatafakari, kuna hii kama mtu mmoja, maana yake kama wako watu wengine anaokwenda nao, mtu mmoja. Mpe Bwana makofi.